Nianze na majina. Kwa majina naitwa Mchungaji Andrew Henry Namanza. Mchungaji Andrew Henry Namanza kutoka kanisa la Moravian Tanzania Magharibi. Kwa nafasi niliyo nayo kwa sasa ndiye mlezi au chaplain wa USCF Tabora. Kabla ya hapo nilikuwa upande wa wadogo zenu, mmezoea kuwaita UKWATA, na ndiko mlikotokea nyie. Nimezunguka matawi mengi nikifundisha hapa takribani miaka 6 katika shule mbalimbali za hapa Tabora, lakini baadaye mlezi wenu Mchungaji Kubadima alipopata nafasi ya kwenda kuongeza elimu kule chuo kikuu cha Moravian Teku, basi ndio mimi wazee wakaniita wakasema, hebu tunaomba tusaidie katika nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku 6 nikakubali, si zaidi ya mwezi mmoja nadhani tangu zoezi hili walifanya. Kwa hiyo bado sijazungukia matawi rasmi. Kwa hiyo ndio maana hapa nafikiri wengi wenu mnaniona kama mgeni kweli, si ndivyo? Nafikiri wapo wachache wanaonifahamu. Wangapi wananifahamu? Hebu nyosha mkono nione. Ni wachache, wahitimu karibu wote wananifahamu. Lakini nimesimama hapa pia ninamshukuru Mungu kuweza kupata nafasi hii, kwa sababu ni makusudi yake. Ameamua jambo hili liwe hivi yeye, ingawaje sisi tulipoliangalia pamoja na viongozi tuliliona sivyo lilivyo, tuliliona limekaa kama negative, sio positive, kwa sababu juhudi zimefanyika za kutosha sana kuweza kupata mgeni rasmi ambaye anastahili kuwepo katika sherehe kama hii. Jitihada zimefanyika, tumezunguka huku na kule tukishirikiana na viongozi, lakini jambo hili halikufanikiwa kabisa. Wengine ni waheshimiwa kabisa, wamekuwa wanatuambia sina nafasi, nitakuwa sipo, au mbona imekuwa ghafla sana, siwezi kuja. Basi mpaka tunafika leo saa 7 hatujapata mgeni rasmi. Wote tuliowafikia wametukataa wote kwa pamoja mpaka saa 7 leo. Jaribu kuona hali ilivyokuwa ngumu sana kutisha. Mimi nilikuwa nimeenda nje kidogo na mji kwenda kufanya ibada, ndio wananiambia wewe mlezi ndio uwe mgeni rasmi. Nikasema haiwezekani hata kidogo, sina maandalizi yoyote. Akasema sasa tutafanya nini? Hatujapata mtu kabisa, tunafanyaje? Kwa kweli nilisita nikakataa kabisa, lakini baadaye kwa sababu ninyi ni watoto wangu, basi nimekubali niwe mgeni, japo sina sifa hiyo ya kuwa mgeni rasmi. Pengine hata nitakachokisema si ambacho nitakachokitaja hapa, mtu mwingine anasema ametaja hela, sio angeniambia mimi angalau ningekuwa mgeni rasmi, anataja kitu kidogo cha namna hiyo. Lakini naomba tubarikiwe tu katika hilo, tuendelee kujifunza juu ya habari za jambo hili, kama ni leo ama kesho. Lakini wapendwa, ambacho mimi nimekigundua, labda pengine wageni wetu au ambao tulienda kuwaomba wamekataa, mimi nimekifikiri sana ni kimwili, sio kiroho. Kimwili labda kutokana na haya ambayo wamekuwa wakiyaona katika mahafali mbalimbali. Mgeni rasmi anapoitwa mgeni rasmi, kwa hiyo atakaposimama kuja kujibu risala hii imekuwa shida, lazima zipatikane hela za kutosha, labda 500,000, milioni. Sasa mgeni rasmi anaona sina, afadhali nikatae, manake ni aibu kwenda kusema shilingi 10,000 kwa watu kama hao wamependeza, wamejiandaa mwaka namna hii. Anaona afadhali akatae, ataendelea kuwa na nini? Na heshima kabisa, kuliko afika hapa ataje kitu ambacho mtu mwingine akisema sio angeniambia hata mimi nikae nikaa mgeni rasmi. Hilo ni moja. Kujibu risala imekuwa ni shida kwa mimi jinsi nilivyoona. Kwa mfano hapa kuna mambo hapa kadhaa. Jambo la pili kwa mfano katika ratiba hapa ni jambo la kwanza ni kujibu risala. Kwa mfano unaposema kwamba jenga UKWATA, jenga USCF, maana yake mgeni rasmi atoe fedha, si ndio? Maana yake USCF itajengwaje bila fedha? Wanakuwa tayari wale wageni tunaoenda kualika wana taarifa hiyo, anaona mimi sina kitu, siwezi. Haya, unaposema kuingiza keki, Mgeni rasmi, hebu njoo utufungulie keki. Ni hela, ni fedha. Mtu anaona nitaenda kujidhalilisha nikikubali. Ndivyo mimi nilivyoona namna hiyo. Hawa wageni tuliowaendea wengi zaidi ya 10 wamekataa. Labda inawezekana ni hilo, lakini lingekuwa la kiroho wangesema hapana, wale ni vijana wetu, watoto wetu, twende tukatie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kusema hilo, ili kuwaweka vizuri muone kwamba aliyesimama hapa hakuwa mgeni rasmi, yaani nimesimama kama mlezi tu, mchungaji wenu, lakini kwa sababu ni utaratibu huo, basi mimi niseme hivi, katika haya ambayo mliyoyaandika hapa tutayajibu pamoja, mimi na ninyi, hasa nyinyi ambao mnaobaki. Lakini kabla ya hilo, nizungumze kuhusu wenzetu wanaohitimu. Katika kuhitimu kwenu, Mungu awabariki sana, mmejifunza mengi, mmetoa ushahidi. Madam amekuwa pamoja na ninyi, nafikiri hata baadhi ya watumishi wa Mungu wengi wamewahi kuja hapa, wamewahubiri, wamewafundisha neno la Mungu, si ndivyo jamani? Kuna kitu ambacho umekipata tangu ulipoingia hapa mpaka unatoka kupitia UKWAVITA. Naamini hivyo, haujaondoka mtupu. Ndio maana mmejitoa mkakubali hata kufanya maandalizi haya, hata kulipia vyeti vyenu mtakavyokabidhiwa hapa, kwa sababu kuna kitu cha kiroho mmekipata kimewajenga, nafikiri hata kingine kiakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hilo naamini sina mashaka, lakini mimi nataka kusema hivi, kwa katika masuala haya ya uongozi, uongozi umekuwepo tangu uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu uumbaji, alipoumba Adamu, tuliona watoto wake mpaka vizazi vinavyoenda, uongozi upo. Lakini tunakuja kuona uongozi kwa vijana katika ile safari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kurudi Kanaani baada ya kukaa utumwani zaidi ya miaka 400. Aliyekuwa ameteuliwa kufanya hiyo kazi na akaifanya vizuri mwanzoni ni Musa pamoja na Haruni. Walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kumfanya Farao akubali kwamba hii safari hawa ni ya Mungu, baada ya mapigo zaidi ya 10 mazito. Lakini kuna kitu kilichotokea cha changamoto ikatokea. Mungu akaona Musa hawezi kuwafikisha salama, akamwonyesha tu kule watafika hawa, lakini wewe muda wako umeisha. Akamchagua kijana mashuhuri ambaye tumejifunza habari zake nafikiri nyingi kutoka kwa wasomaji wa Biblia. Ni nani yule aliyechaguliwa kushika nafasi ya Musa? Anaitwa nani? Joshua, wakisaidiana na Kalebu na wengine walikuwa. Hakuwa Joshua peke yake, lakini Joshua ndiye aliyeonekana. Joshua alionekana kwa sababu alikuwa mtu makini, alikuwa hodari, alikuwa na bidii, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii, wala hakuyafanya hayo alipokuwa kawaida hajapata cheo kwamba aonekane kupewa hicho. Alijitoa kama sehemu ya maisha yake kwa wananchi au wana wa Israeli. Wana wa Israeli walimuona, lakini jicho la Mungu lilimuona pia. Unapofanya juhudi katika jamii, katika taasisi, ile jamii inayokuzunguka inakuona, inakutazama, inakufuatilia hatua kwa hatua. Wanakuona, kama ni chuoni wanakuona, kama ni nyumbani wanakutazama kabisa, wanakuona. Hiyo ndio siri nataka niwakumbushe hawa wanaohitimu, hata sisi tuliobaki. Juzi Rais wa nchi Mama Samia ameteua mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengine katika taasisi labda vijana kwenye CCM na kadhalika. Hao walioteuliwa si kwamba walionekana sasa hivi, wameanza kuonekana tangu hatua za chini, tangu shuleni, tangu shule ya msingi unakwenda huko UKWATA, leo chuoni, walionekana wanafanya kwa bidii. Sio kwamba walionekana wanafanya kwa bidii kwa sababu wake wachagulia, waliwajibika Katika sehemu ile ambayo walikuwa wamekabidhiwa katika ile jamii, wakafanya vizuri, wananchi wakawaona, lakini serikali ikawaona, rais akawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa katika taasisi unafanya uko shuleni, narudia kusema kwamba wananchi wanakuona, walimu wanakuona, wenzio wanakuona, serikali inakuona, na zaidi ya yote Mungu anakuona, moyo wako, jitihada zako, bidii zako anakuona. Usije ukashangaa mlikuwa mnasoma naye mwenzenu kachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, kachaguliwa kuwa waziri, au hata baadaye kuwa rais. Juhudi hizo hazianzii juu, zinaanzia wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo hivyo. Kwa hiyo Joshua aliambiwa katika kitabu chake cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 9, uwe hodari na mwenye bidii katika mambo yote utakayofanya, nami nitakuwa pamoja nawe siku zote, sitakuacha. Ukipanda juu pale kidogo, anasema kitabu hiki, Torati hii, neno la Mungu hili lisitoke wapi? Kinywani mwako, akilini mwako, moyoni mwako. Hiyo ni siri kubwa ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, bado safari ipo. Hawa mama, bado safari ipo. Kama ulikuwa unazembea zembea katika kuwajibika kwenye jamii, hebu anza kukazana. Jokate Mwegelo alikuwa kina kwa idara ya jamii, kina mama, si ndivyo? Sasa unamhamisha, yuko vijana, ni kijana tu na wengine wapo ambao wameonekana pale. Hebu tujifunze katika hilo, uwe na bidii, usiwe mkwepaji katika majukumu unayopewa. Bidii, fanya kwa bidii, kama vile ambavyo unategemea si utapata mshahara, lakini kumbe unajitolea. Jamii inakuona, na zaidi ya yote Mungu anafanya nini? Anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawatakia kila la heri juhudi zenu mlizozifanya. Nimeona wengi wenu mmekuwa viongozi, ongeza zaidi huko unakokwenda. Tukiwa majumbani tumetulia, tunasikia uteuzi, wewe ni mkuu wa mkoa, wewe tuliyefanya sherehe hapa, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe si nani nani. Hatutashangaa, hata madam hatashangaa, kwa sababu alikuona. Walimu hawatashangaa, walikuona jamii, wanafunzi wenzao hawatashangaa, wasema kweli alikuwa na bidii. Tulipokuwa tunaye shuleni mwenzetu yule alikuwa mtu mwenye maadili safi, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anajitoa kufanya hivi, anastahili kupata cheo. Watu wanapiga makofi, wamekaa chooni wanaangalia TV, wanakupigia makofi, wanaanza na kukupigia simu kukupa hongera kwamba hongera bwana kwa jambo hilo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Bidii yako inaweza kufanya future yako ikawa nzuri zaidi. Sasa hebu turudi basi katika kujibu risala yenu ambayo mmesema mafanikio. Asante sana kwa mafanikio. Mmepata mixer, power mixer, na vile vile mmeweza kurekodi nyimbo 4 na kufikisha nyimbo 12. Mmezungukia katika makanisa ya CCT kupeleka uinjilisti. Huo ni wajibu, ni utume mkuu ambao Yesu aliuagiza kwa kila aliyebatizwa na kuokoka. Utume mkuu, the Great Commission, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru. Hilo ni agizo la Yesu. Kwa hiyo mlipoenda kuimba, sio mlienda kujifurahisha, mlienda kuwahubiria. Na kuhubiri si kusimama na kushika maiki peke yake, hata nyimbo zimewaokoa na kuwaponya wengi. Tumeshuhudia, tunazo shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuongezeka idadi ya wanachama ni jambo jema, hata wengine wanatoka sehemu nyingine. Lakini katika mapungufu haya ya kwanza nimesema kuna upungufu wa tenzi za rohoni na Biblia. Na la pili ni zito, vyombo vya muziki ambavyo mmeainisha pale chini takriban milioni 3.
Basi katika mapendekezo yenu mmesema tunaomba kuwezeshwa kurekodi nyimbo vizuri, na lenyewe hilo nafikiri njia ya kwanza ili kuweza kufanikisha lile pungufu la kwanza la vyombo vya muziki, mic, drums. Mimi ningependa kushauri hili linawezekana kama tunaweza tukapata fomu za kuomba michango tunaporudi likizo. Unakuwa na fomu yako ambayo imeandikwa na kusainiwa na walezi wetu, ukaitembeza, alafu ile fomu inafanyiwa maombi maalum. Kila mwana USCF aliyeko hapa akaenda na fomu wakati wa likizo, alichokichangia kwa akarudi nacho, naamini tunaweza tukapata vyombo kabisa, na hizo milioni 3 zinaweza kupatikana kwa ajili ya hivyo vyombo, hata zaidi ya milioni 3, kama tutaamini hilo kwamba hiyo njia inafaa. Tumeiona hiyo inafaa tulipokuwa kule UKWATA, mtu analeta mrejesho wa zaidi ya 200,000 katika fomu, amechangia alipokuwa likizo, au 150,000. Wengine wanakuja anasema nimehangaika sana, nimepata tu labda shilingi 80,000, lakini kila mwana UCF hapa akienda na fomu akarudi takriban na shilingi 100,000, milioni 3 haziwezi kupatikana, haziwezi kupatikana, zitapatikana tena na zaidi zinaweza zikapatikana. Naamini hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuhusiana na upungufu wa tenzi za rohoni na Biblia, mimi na familia yangu mchana huu tukajadiliana haraka haraka kabisa, kasema sasa tunafanyaje? Mimi ndio baba hawa watoto wangu tunafanyaje? Kaposho ketu, nikaamua nitoe robo ya kaposho ketu tulikopewa kanisani, nije nichangie tenzi za rohoni na Biblia. Leo natamani zipatikane tenzi za rohoni 10 na Biblia. Zinapatikanaje? Bwana, nimeshawaeleza jinsi ilivyotokea. Pengine mgeni rasmi angetaja tu. Sisi tulioko hapa, baada ya mimi kutoa hiki, hebu hili box lipite, kila mmoja aweke tenzi za rohoni. Sisi tuliopo hapa 10 na Biblia moja shilingi 30,000. Itatushinda jamani? Kwa ajili ya wale wanaobaki tutashindwa? Tenzi za rohoni shilingi ngapi? 5,000. Kama ni 5,000 shilingi 50,000, na Biblia shilingi 30,000. Kama shilingi 80,000 au 100,000 tutashindwa kupata jamani? Kwa sababu hii ni dharura. Sio kuniona hapa mchungaji amevaa suti watu wangetegemea 500,000. Tuko kidharura hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusaidiane hili tatizo la kwanza, wale wenzetu wanaobaki tujaribu kulichangia kwa pamoja. Basi baada ya kusema haya, naomba niwashukuru kwamba asanteni sana kutualika, lakini Mungu awatangulie katika kujitoa kwenu huko mnakokwenda kwa nafasi zaidi. Mungu atawabariki kama utakuwa na moyo wa bidii kama alivyokuwa Joshua. Nimekukumbusha hapo Joshua 1 mstari ule wa 9, uwe na bidii, hodari, kujitoa, kuweza kufanya ile jamii inayokuzunguka ikuone wewe ni man of men. Basi nafasi ulio nayo unayosomea utaipata, na zaidi ya hiyo jamii itakupatia, serikali itakupatia, Mungu atakuteua, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba kama kuna chombo kije hapa niweke mchango wangu, alafu tupite wakati wanaimba tuone kitakachotokea kulijibu lile la kwanza, Biblia na tenzi za rohoni.
Mashemasi,